Hello, leo ni siku nyingine tena na leo nataka nikuelezee mambo ambayo ukiweza kuyafanya kwa asilimia kubwa katika WhatsApp status yako itakusaidia kubadilisha biashara yako, itafanya wateja kuamini, lakini pia itakusaidia kufanya mauzo. Kabla sijaendelea, napenda kujitambulisha kwa jina, naitwa Dr. Yusuph, nawasaidia wajasiriamali kutumia mitandao ya kijamii kunasa wateja na kuweza kufanya mauzo. Na audio ya leo nitakupa tips ambayo itakusaidia kufanya biashara katika WhatsApp status yako ili kuweza kuuza bidhaa, kufanya wateja wawe wanafungua WhatsApp status yako. Kabla sijaanza kukuelezea vitu vya kufanya, ningependa kuelezea makosa ambayo unayofanya sasa hivi katika WhatsApp status yako yanayokufanya ushindwe kufanya mauzo. Na ukiepuka hayo makosa, basi utakuja kuona mabadiliko makubwa sana hapo mbeleni katika biashara yako. Na najua sometimes inakuwa ni ngumu sana kuacha mazoea ambayo ulishazoea, na huenda labda kuna watu au walishakuelekeza kwamba ukifanya hivi kwamba ndio njia sahihi ambayo inaweza kuletea manufaa. Lakini sometimes lazima wewe mwenyewe uchanganye na akili yako na uangalie, je, kwa njia hizo ulizozifanya katika miezi yote hiyo, je, matokeo yake ni makubwa sana au matokeo yake ni ya taabu au inakulazimika kutumia nguvu nyingi sana? Sasa mimi leo nitakupa tips ambayo ukiyafanyia kazi utakuja kuona matokeo mazuri na utakuja kunipa mrejesho. Kwa hiyo nisiongee sana, kwanza nianze kuchambua makosa. Kosa la kwanza ambalo wajasiriamali wengi sana mnafanya katika status zenu ni kwamba kila siku nyinyi mnaposti bidhaa. Kila siku unaposti bidhaa. Sasa unapoposti bidhaa kila siku, wateja wanachoka, wanakuona kwamba wewe uko sana kwa ajili ya pesa na huna kitu kipya. So watu wana lose interest ya kuangalia status zako. Kwa hiyo kama ulikuwa watu wanaangalia ni 500, itafika kipindi 400, itafika kipindi 300, itafika kipindi 200. Kwa sababu mtu kabla haja view pale akiona icon yako status anaona bidhaa. Kwa hiyo anajua kwamba hakuna kitu kipya. Kwa mwisho wa siku unapoteza interest ya wateja kusoma status yako. Lakini pia kitu kingine kwenye status yako, unapoposti bidhaa, labda siku unataka kuposti bidhaa, unaposti bidhaa nyingi, yani zaidi ya 10. Unaweza kuposti bidhaa zaidi ya 20 au 30. Sasa ile inachosha mindset ya mteja kuweza kutazama bidhaa zako. Kwa hiyo hiyo ni moja nyingine pia sababu inakushindwa kufanya mauzo. Kwa hiyo unakuwa unampa mteja choice nyingi sana, kwa hiyo mwisho wa siku anashindwa kuelewa kwamba aende na choice gani. Lakini pia changamoto nyingine kwa wale ambao wanafanya biashara network marketing. Hawa mara nyingi changamoto yao ni kubwa ni kwenye kuchagua tatizo. Unajua unapofanya biashara network marketing unatakiwa kuchagua tatizo moja. Kwenye kampuni kuna madawa yenye kutatua matatizo mengi sana. Wewe hujajiunga pale kuweza kuuza matatizo yote haya. Na ukifanya biashara hiyo maana yake itakuwa ni ngumu sana kupata wateja na kuingiza pesa. Na ndio maana sababu ya wewe mpaka sasa hivi una struggle, kwa sababu wewe kila ugonjwa unataka kutatua wewe. Badala ya kutatua kila ugonjwa, chagua ugonjwa mmoja. Kwanza angalia katika hao magonjwa ambayo unayatatua wewe, ni ugonjwa gani ambao umekuwa unakuingizia sana pesa? Ni ugonjwa gani ambao umekuwa unapata sana wateja? And then focus na huo huo, hayo mengine waachie watu wengine. Haijalishi hata kama kampuni itakuja kuzindua supplement mpya, wewe achana nayo. Focus na kitu kimoja, kuwa mtaalamu, kwa sababu watu wanapenda kununua vitu kwa mtaalamu na mtaalamu anachaji vitu kwa bei ghali. Ukiwa machinga huwezi kuuza vitu kwa gharama kubwa sana. Kwa hiyo wewe chagua kitu kimoja, sawa? And then ukishachagua kitu kimoja, hicho kitu ndio unawekeza nguvu yako katika status zako, ambapo unaweza kuposti bidhaa au siku nyingine ukaposti mafunzo. Lakini unapoposti magonjwa mbalimbali unakuwa unawachanganya wateja. Na nyingine pia kosa lingine ambalo linafanya watu wanashindwa kufanya mauzo katika status yao, unakuta mtu huyo huyo katika biashara ya network marketing anatangaza supplement na hapo hapo anatangaza fursa ya biashara. Sasa wagonjwa wanapokuona hivyo wanakuona kabisa kwamba wewe sio doctor, sio mshauri wa afya, wewe ni wakala, ni msambazaji. Kwa mwisho wa siku wanakujua upo katika kampuni gani, hawatanunua kwako, watatafuta mtu ambaye ni sahihi, ambaye yupo katika kampuni yako atanunua. Kama unataka kulijua hilo, jaribu kufanya research kwa wateja ambao huenda ulishawahi kuongea nao wakaona bidhaa zako kwa wateja, mwisho wa siku kuja kuwacheka wanakuambia kwamba mimi tayari nishapata suluhisho kwa mtu fulani na niuliza kwa bei ya chini. Unajua kwa sababu gani? Kutokana na kosa hilo kwamba wewe hujajiweka kama mtaalamu. Tenganisha hivyo vitu viwili, tafuta namba nyingine ya WhatsApp, fungua sasa hivi kwenye Play Store kuna kitu kinaitwa multiple accounts. Unaweza ukawa na WhatsApp business ya kawaida na ukafungua multiple accounts, ukawa na WhatsApp business nyingine kwa namba nyingine katika simu moja, na ukawa una operate vizuri kabisa. Kwa hiyo jaribu kutenganisha namba ya fursa, iwe ni fursa tu, unaongea kuhusu biashara ni biashara tu.
Sawa, na namba ya wateja ya kuhusiana na afya iwe ni afya. Sababu mwisho wa siku utachanganya mafaili, utapigiwa simu na mteja, wewe utaongea mambo ya fursa, kumbe yeye ni mgonjwa kwa sababu umechanganya mafaili. Kwa hiyo pendelea kutenganisha. So hayo ni baadhi ya makosa. Na kosa lingine ni hii, ni kwa jumla kwa watu ambao wanafanya network marketing na community business, kwamba mara nyingi mtu anaposti bidhaa katika WhatsApp status lakini haandiki bei. Sasa unapofanya hivyo, maanake unafanya wateja, hii ndio sababu kubwa wateja watakuja watakuulizia bei gani, ndio unapoambia hawatonunua. Kwa hiyo unapoweka bidhaa katika status yako, weka na bei kwamba mteja aone, ila akija kwenye inbox yako asikuulizie bei, aulizie napataje hiyo bidhaa. Kwa hiyo kwanza ile kama unaposti bidhaa ambayo kwenye status yako huweki bei, weka bei. Kama unauza nguo, weka bei, weka na saizi za nguo ambayo nguo ina saizi yake. Umeona? Always weka bei. Kama unauza vyombo, post vyombo, weka bei. Kwa sababu watu wakiwa wanaijua bei, sio kuja kutoa ofa, watu wanaijua bei halisi. Watu wakitoa ofa ya punguzo, utauza kwa sababu watu wanajua bei. Lakini leo hii unaposti bidhaa hujaweka bei, alafu mwisho wa siku unasema tunatoa ofa ya punguzo. Watu watakuwa naye tapeli kwa sababu watu hawajui bei halisi ya kile ambacho wewe unachokiuza. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi ukiposti bidhaa zako weka bei. Usiogope. Unajua hofu yako ndio inakufanya wewe unashindwa kufanya mauzo. Unatakiwa kuelewa wewe sio mteja. Sawa. Kwa hiyo wewe unapofia kwamba mimi labda nauza nguo hii, nguo ni keke 35,000 50,000, nani atanunua? Si bora niongee na mtu. Hiyo ni hofu yako wewe. Unatakiwa kufikiria kile mteja anachokiwaza. Wewe unaweza ukawa huna uwezo wa kununua nguo 50,000, lakini mteja akawa na uwezo wa kununua nguo 50,000. Kwa hiyo usijifikirie wewe, unapofanya biashara yoyote inakuwa inamhusu mteja, sio wewe. Kwa hiyo ondoa hiyo hofu, ondoa hiyo mindset kwamba nikiweka bei watu wataweza kununua. Weka bei. Hata kama unauza supplement ni 250,000, weka bei kwenye status yako kwamba package ni 250,000. People they need to know the price of what you are selling. Kwa sababu watu wakijua bei ya bidhaa unayoiuza, maana yake ukija kutoa ofa inakuwa ni rahisi sana kufanya mauzo kwa sababu watu wanajua bei. Watu ndio maana mara nyingi watu wengi wanakuulizia bei kwa sababu watu hawajui ile thamani ya kitu, na ikawa ni first time. So ndio maana anakuuliza kwa sababu anahitaji kujua bei. Huenda yeye ashazoea kwamba bidhaa hizo gharama yake ni labda ni 50,000 laki, lakini ukakuta solution 250,000, okay, and then anafanya research. Sawa. Kwa hiyo mtu anapouliza bei, si mtu ajui. Kwa hiyo lazima uweke bei watu wafahamu kwamba bidhaa yako. Ndio maana kama katika network marketing ukiwa na focus ya kutatua tatizo moja ukaweka bei kwamba 250,000, wateja wako wote watajua kwamba huyu jamaa solution yake 250,000. Kwa hiyo ukija kutoa ofa, people watanunua. So haya ni mambo ya makosa ambayo anafanya, unaweza kurekebisha. Sasa hivi nakupa tips ambayo vitu ukivifanya sasa hivi katika WhatsApp yako. Kwa hiyo badala ya kuposti bidhaa kila siku, tenga muda. Siku ya kwanza unaweza ukaposti bidhaa ukaweka na bei. Siku ya pili unaweza ukaposti video kuhusiana na wewe, kwa sababu mara mwisho ni lini ambao umeposti video ambayo wewe muuzaji ukaonekana, ili wateja wako wakujue kwamba ni nani ambaye anaifanya hii biashara, ni nani katika hii kampuni ambayo tunaongea naye, mara mwisho lini. So huenda watu wanunue kwa sababu watu hawajawahi kuona sura yako. That's why watu wanakuwa wanaogopa kwamba huyu mtu nikimtumia pesa mimi anaweza akanitapeli. Huyu mtu kweli naongea na mtu wa hakika. Hata kama unaongea na sauti atakupigia simu, people they need to see your face. Ndio maana mara nyingi nazungumzia kuna vitu vitatu ili watu wanunue. Watu wanahitaji kukujua, kukupenda na kukuamini. So kukujua lazima watu waone sura yako, waone video yako. Kukuamini ni vitu ambavyo unavyofanya kwa muda mrefu na ile value unayotoa. Kukupenda maana yake pia ni ile value. So unachotakiwa kufanya, unaweza kurekodi video kama uko katika biashara nguo, unaweza kurekodi video wewe mwenyewe umevaa nguo, au video ya mteja kavaa nguo, au video sehemu ambapo ofisini kwako ulipo, au video hata kama uko nyumbani, lakini people they need to see you, kukujua wewe. Kwa hiyo status yako sio kila mara tu kuhusu bidhaa. Lakini pia kitu kingine ambacho unaweza kufanya katika status yako ni kuonyesha nani jinsi gani mteja anapopokea bidhaa. Kama unafanya delivery wewe mwenyewe hapa Dar, unaweza kuwa umepeleka delivery then ukafika ukamwomba mteja nipige picha, unapiga picha and then unashare kwenye status yako kwamba leo nashukuru fulani fulani mteja wetu kajipatia bidhaa na nimempelekea. So people wanaamini kwamba okay, huyu jamaa kitu anachokifanya ni real, sio tapeli. Kama ni mtu wa mkoani umebatika akanunua, Akapokea, chukua video ambayo inaonyesha wewe umempigia yule mtu simu, umeweka loudspeaker, unaongea naye, bwana fulani fulani, vipi, umeagiza mzigo jana kutoka katika ofisi yetu, je, ulifanikiwa kupokea? Na vipi mzigo unauonaje? Ah, mzigo niko vizuri, okay, basi nashukuru kufanya kazi hivi na hivyo na hivyo. Kwa hiyo wewe mwenyewe kwa creative and then share hiyo video. Ukifanya hivyo, it means watu wote wa mkoani watakuamini kwa sababu umejionyesha sura yako na umeonyesha umeongea na wateja. Kwa hiyo kila unavyouza watu wa mikoani, always record video ukionyesha. Na pili, kama unakuwa katika biashara ya nguo, always muombe hata mteja kwamba ningependa kupata picha ya wewe kuvaa nguo yetu na kuposti hivi. Kuwa creative, then mteja akikutumia unatumia feedback, unaunganisha video kwamba huyu mteja ndio aliagiza nguo siku fulani kapokea, na leo ndio nguo aliyovaa iko hivi, then unaweza ukashare katika ukurasa zako. Unaona? Kwa hiyo inabidi uwe creative. Na kitu kingine unachokifanya katika status yako, always penda kutoa tips. Sawa, haijalishi kwamba unafanya biashara ya network marketing au biashara nguo au biashara kuuza vyombo, toa tips. Watu wanapenda kujifunza. Isiwe kila mara tu wewe unauza supplement au kila mara wewe unauza nguo. Unaweza kufundisha, kwa mfano labda uko katika biashara ya nguo, unaweza kufundisha kwamba labda aina tano ya mavazi ambayo unaweza kuvaa katika mtoko wa kwenda dating. And then ukapost kwamba aina kwanza hii, aina pili hii, aina tatu hii, aina tano hii. Afu then mwisho unaweza ukafanya mauzo kwamba kama wewe utakuwa umevutia na aina yote ya mavazi katika hizo tano na ungependa kuzipata mavazi hiyo siku ya leo ili kuweza kutoka katika mtoko wa dating, basi nina ofa kwa ajili yako hivi na hivi na hivi, tuwasiliane. Then mtu atanunua kwa sababu umempa value, akaona okay, kumbe hizi ni nguo za kuvaa mtoko. Kwa sababu watu wengine wanapenda mavazi but they don't know mavazi yanakuwaje. Hata kwenye network marketing ndio unaweza kutoa tips. Kwa mfano labda unatatua changamoto za nguvu za kiume, unaweza kueleza kwamba aina tano ya vyakula ambavyo unatakiwa kuviepuka vinavyoharibu nguvu zako za kiume. Then ukapost kitu cha kwanza kwamba chakula cha kwanza kihivi kina sababu hivi hivi hivi. Au vizuri zaidi, badala ya kuweka picha, eka video wewe mwenyewe ukiongea sekunde 60 tu. Simple. Au unaweza ukatengeneza video sekunde 60 ukaelezea kwamba haya ni mazoezi mawili ambayo ukiyafanya kila siku asubuhi yatakusaidia mzunguko wako wa damu kuzunguka kuanzia mwili mzima mpaka kwenye uume wako ili kuweza kushiriki tendo lako vizuri. Aina kwanza mazoezi kufanya hivi kila siku, aina pili mazoezi kufanya hivi kila siku. Lakini pia zingatia kwamba unahitaji kuzingatia na lishe hivi na hivi. Then basi una share, watu watalike wao. Kwa hiyo hivi vitu vitafanya watu wa engage katika status yako, kwa sababu watu wataona kwamba wewe sio kila mara unataka kuuza. So people watakuwa na view status yako na watu wataanza kukupenda kutokana hautokuwa katika nia ya kutaka kuuzia kutokana na vitu unavyofanya. Kwa hiyo anza sasa hivi kufanya hivyo vitu, implement haya matokeo unayofanya. Usifikiri kwamba ukifanya leo kesho ndio utapata matokeo. Hii ni kitu kinachohitaji kufanya consistency. Unahitaji kufanya kila siku kwa sababu hii ni biashara yako. Kwa hiyo status yako ichukulie kama vile upo dukani kwako, kwa sababu ndio sehemu ya biashara yako. Kwa hiyo posti vitu ambavyo vitakuwa vitamu kwa wateja wako. Posti vitu vya kuelimisha, posti vitu vya kufurahisha, lakini vinavyoendana na biashara ambayo unayofanya, alafu posti vitu vya kuuza. Kwa hiyo 20% inatakiwa vitu vya kuuza, ila 80% vitu vya kufunza na kufurahisha. Hichi kitu kitafanya watu engage katika status yako. Kwa hiyo kuanzia leo tengeneza video ukijirekodi wewe mwenyewe ukiwapa watu tips, piga picha ukiwa unahudumia wateja wako, piga picha ukiwa ofisini kwako, toa tips ukieleza wateja wako, lakini pia always ukiposti bidhaa taja na bei. Haijalishi unauza supplement, haijalishi unauza vitu vya nyumbani, haijalishi unauza nguo, weka na bei, kwa sababu hata Amazon anafanya hivyo. Kwa nini Amazon anaweka bei? Kama wao wangekuwa hawaweki bei, unafikiri ingekuwaje? Ndio maana usipoweka bei, wateja wengi watakuwa wanaulizia tu bei na hawatonunua. Kwa hiyo weka bei, isimizi mtu atapoiona bei atakuja directly. Sasa mtu akija direct, wewe kazi yako ni kuclose. Kama umeweka bei utakuja, mbona vitu vyako bei gharama? Eza ni moja kwamba wewe sio mteja sahihi, hajui thamani ya kitu, au pili bado hajajua kile thamani ya kitu. Wewe unaweza ukamuelewesha ukaanza kumclose. Lakini unajua mtu akija kwako uhangaiki tena kwamba akutakie bei, wewe kazi yako unajua ni kumclose. Kwa hiyo kwanza leo ukiposti supplement, weka na bei, weka caption yako na bei. Watu wajue zile package yako unauza bei gani. Wewe posti kila wiki kwamba kama unauza dozi package 250,000, posti kwamba package hii ya kutatua changamoto hii 250,000. Posti kila siku mpaka ile bei ikae kichwani mwao. And then siku kuja kutoa ofa utakuwa unauza. Na pili watu watakuwa wanajua kwamba wewe thamani ya suluhisho yako ni kiasi gani. Kwa hiyo hutopata tabu kufanya mauzo. Na kingine pia, acha kuchanganya mafaili, acha kuposti Ni supplement, mambo ya uuzaji wa supplement na mambo ya fursa. Hiki tunaongea lakini na natazama sana status za manetwork wengi sana, lakini naona bado hicho kitu anacho, na bila kujua kwamba hicho kitu ndio unajaribia biashara. Kuwa mtaalamu eh. Wewe una simu sasa hivi zinaweza kuwa na line mbili, zote unaweza kuzifanyia WhatsApp zaidi. Ukitaka na unaweza kuniuliza nikakuelekeza jinsi ya kufanya. Tenganisha, weka fursa kivyake, weka ya afya kivyake. Lakini pia pendelea kutatua changamoto moja. Haya mambo ukitaka wewe kuwa unatatua changamoto ya kisukari, changamoto za nguvu za kiume, changamoto za uzazi wa kike, mara kupunguza uzito wewe, kiukweli utakuwa unaingia katika ushindani sana, ambapo itakuwa kikwazo kwa utakuwa unatumia nguvu nyingi sana kuuza. Lakini unapofocus na kitu kimoja, maana yake ni rahisi, mteja akipiga unajua ni mteja wa kitu fulani. Kwa hiyo ni easy kumclose, easy kujua tatizo lake na utafanya mauzo. Chagua kundi dogo la watu ambao watakuingizia pesa nyingi kuliko kuchagua watu wengi ukadhani kwamba utaingiza pesa nyingi. Anyway, mimi nimeongea sana, haya ni machache ambayo nimependa kukupa siku ya leo. Kwa hiyo fanyia kazi yako katika status yako kuanzia leo, ndani ya wiki ya kwanza, wiki ya pili, and then utakuja kuona matokeo mazuri, utakuja kushare ndani ya group. Lakini pia kama kuna sehemu utakuwa umekwama katika vitu vya kufanya katika status yako, unaweza kuwasiliana nasi. Lakini pia kama unataka kupata mwongozo zaidi namna gani ya kufanya biashara yako mtandaoni na katika kupitia WhatsApp yako kuweza kufanya mauzo zaidi na kunasa wateja wengi, unaweza kuwasiliana nami au kuwasiliana na assistant wetu ambaye anatoa mafunzo katika magrupu, ukaweka booking na tukakupa utaratibu namna gani ya kuweza kupata suluhisho katika biashara yako.